Ishara tano zinazoonyesha una karama ya uponyaji. Ishara, sema ishara. Ishara. Huku tuna watumishi mbalimbali. Huku tuna watumishi mbalimbali. Nisikilize kwanza. Huku kuna watumishi. Kuna watumishi kama waimbaji. Kuna watumishi kama watoaji. Kuna watumishi kama waombaji. Kuna watumishi kama wainjilisti. Kuna watumishi mbalimbali. Halo. Najua roho iliyoko kwa Elia ilienda kwa nani? Ilienda kwa nani? Nisikilize jamani, hata ukijibu ni nzuri. Ukinyamaza kuna kitu kinaitwa hivi: ukawaida, mazoea, kiburi, hujaelewa. Ndio maana ukiona mwalimu mara nyingi anang'ang'ania kitu kimoja atoki, anakuwa anasoma ufahamu wa wanafunzi wake. Yaani anaweza akasoma muda mrefu, anarudia jambo lile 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 lile, kama hawajaelewa hatatoka kwenye hilo somo. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana. Angalia, umeacha shughuli zako zote, umeacha maandalizi, umekuja kanisani, alafu utoke bila kuelewa, itamsikitisha sana Mungu na itamuumiza sana mtumishi wako kama hautapata uelewa. Ndio maana mwanafunzi akienda darasani akarudi na zero, wewe mzazi unaumia sana, unaumia kama mzazi. Kwa nini mtoto wangu amerogwa na nani? Kwa nini mtoto wangu alikuwa na utulivu, alikuwa hajielewi, alirogwa? Unajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Ndio maana huwezi kukaa na mtumishi wa Mungu ana karama ya uponyaji na wewe hiyo karama usiipate. Tena unaweza ukafanya zaidi. Elia alikuwa ni nabii mzuri sana. Alifanya miujiza ya kila namna na moto, kuita moto, kusimamisha mvua, sijui vitu gani, lakini upako wa Elisha ulikuwa ni mkubwa zaidi. Elisha alifanya zaidi. Halo, alifanya zaidi kufuatana na kiwango chako cha utulivu, unyenyekevu, usikivu na utii. Naongea na mtu mmoja? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Umechoka? Haujachoka. Kwa hiyo ishara, utajuaje wewe unayo ishara? Utajuaje unayo karama ya kuponya? Utajuaje wewe unaweza ukaombea mtu akavuka? Utajuaje? Tumeona hawa watu wanashuhudia. Halo, Mungu anagawa karama kwa kadiri mtu ambavyo anahitaji. Ukisoma Yeremia, hebu tuanzie kwenye Yeremia 1 mstari wa 5. Hii inafundisha watumishi, sifundishi washirika. Sifundishi washirika. Yeremia 1 mstari wa 5, naomba unisomee haraka haraka. Naomba unisomee. Yeremia 1. Yeremia 1. Kuanzia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Yeremia 1 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba.
kabla sijakuumba
Hii ni misingi. Kabla misingi haijawekwa ya kuzaliwa kwako, kabla misingi, alo, kabla haujapanga hata utaolewa wapi au utamuoa nani au itakuwaje, kabla, alo, sema kabla, kabla,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
katika tumbo. Jamani, watoto wanatokeaga puani, wanatokeaga mdomoni, tumboni. Kabla sijakuumba kwenye tumbo la nani? La nani?
Nalikujua.
Na nikujua. Kwa hiyo Mungu anawajua walio wake. Mungu anawajua watumishi walio wake. Ndio maana ukiona mtu ana vita, nisikilize vizuri kabla hujaandika. Ukiona mtu ana vita kubwa, ndio maana nilikuwa naombea hapa, Unaona watu mpaka wanatapika. Hivi walipokuwa wanatapika, zile ni roho, ile ni spirit, vile ni vifungo, vile ni vifungo. Wakati unaona wanatapika ni vifungo. Ukiona una mapito, ukiona una ziki, ukiona una shida, ukiona una mateso yanaingia inaingia inatoka hii, ujue wewe Mungu alikujua. Ukiwa tumboni kabla hujazaliwa, ngoja nikwambie, mtoto akiwa tumboni haujui ni wa kike wala wa kiume, haujui ni nani atakuwa nani, haujui. Nadhani hata mama yake na Samia hakujua kwamba kwenye tumbo lake amembeba rais. Ndio maana jifunze kujitambua wewe ni nani. Kama ni mwanaume unaombea watoto wako, shika kiuno, sema Mungu, unawajua watoto wa kwenye viuno vyangu. Kama ni mama, kamata tumbo, mwambie Mungu, ninajua hili tumbo umeweka wakuu. Hata kuomba maombi ya kitoto, omba maombi yenye nguvu. Amesema leta hoja zenye nini? Zenye nguvu. Usipeleke tu ili mradi unaombaomba tu, unaombaomba, unaombaomba. Usiombeombe tu. Sema kitu. Mwambie Mungu, unalijua hili tumbo lina watoto wa kike na wa kiume. Inawezekana huko kwenye tumbo kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna manabii wa Mungu. Unatamka kama ni kiuno mwanaume unakamata. Uwe umeoa utaoa, uwe umeoja nini, kamata watoto wako wapo. Sio kasema matumbo yote yanafanana. Na mtu amezaa wafuta bangi na walevi na nini. Kuna mtu amezaa madaktari, maprofesa, mainjinia, watu wakuu. Endelea kusoma.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nalikutakasa, sema kutakasa. Kutakasa maana yake ni kitu kikiweka wakfu, kukitenga kwa ajili ya kitu fulani. Kama pale nyumbani umejenga nyumba, kuna mahali umetenga, hii ni chumba ya watoto, hii ni chumba ya baba, au wote mnalala kama darasa. Halo? Na hapa kanisani tumetenga, hapa ni madhabahu, madhabahu ya Mungu, kiti cha Mungu. Ndio maana umetengwa, imewekwa wakfu, ina heshima zake. Ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya jambo fulani. Kuna mtu ananielewa? Anasema naye kutakasa. Maana yake wewe umetengwa ya kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu. Tena ukiona mtu mlevi, mtu sijui jambazi, yule ametengwa kwa Bwana, ni shetani kambadilishia upande wa pili. Kwa maana usije ukasahau kuombea watu. Saa ingine umefika watu kama hao, unanyosha mkono na mwambia Mungu, haijalishi huyu mtu amelala kwenye mapipa, haijalishi huyu mtu amejinyea amelewa, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu. Shetani aliiba ufahamu wake akampeleka sehemu nyingine. Hello? Anajua.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii. Sema wewe ni nabii.
Mtoto wa mwisho. Hizi mbegu mbili hatari sana katika ulimwengu wa roho. Mtoto wa kwanza akiharibika, wote wanapita kwenye maumivu yake. Huyu ni nabii wa kimataifa, maana yake ana vita ya kimataifa. Jielewe, hakuna mkuu ambaye ana misukosuko. Kamuulize rais pale, hakwambii na iandikwi kwenye manini, kwenye matangazo, lakini ana vita yule mama. Hakuna mkuu ambaye anaogopa vita. Huyu ni Yeremia, yuko tumboni, lakini angalia future yake, angalia maono yake. Sio mtu wa Tanzania tu, vita yake atakutana kila mataifa. Mataifa wamebeba aina hizi mbili. Kuna mataifa upande wa mtu ambaye hajaokoka anaitwa mataifa, ambaye hajampa Yesu maisha. Lakini mataifa kwa upande mwingine ni nchi jirani, nchi zingine kama Marekani, kama Uganda, kama China, Rwanda, Burundi, sijui wapi. Haya ni mataifa. Lakini angalia vita alionayo Yeremia ni ya kimataifa. Ndio maana unaweza ukakaa hauoni mbele, huoni nyuma, kumbe vita yako ulionayo ni ya kimataifa. Sio kila mmoja nikwambie, wote hatutalingana majaribio. Kila mtu hapana, kila mtu ana majaribu yake. Inawezekana kufuatana na level ulionayo, viwango ulivyonavyo katika ulimwengu wa roho, wewe ni nani? Jamani, balozi wa nyumba kumi kumi analingana na mkuu wa mkoa? Vita yake inalingana na mkuu wa mkoa? Sasa jiulize, wewe ni wabalozi wa nyumba kumi kumi au wewe ni mkuu wa mkoa? Na vita vya mkuu wa mkoa sio vita vya rais. Tuna viwango, tuna viwango, tuna viwango. Unamjua nini? Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa namna gani? Wewe ni mtumishi wa mtaa au wewe ni mtumishi wa kimataifa? Tunaposema kimataifa, mataifa yote vita yao itakuwa juu yako. Endelea kusoma
Mstari wa 6.
mstari wa 6.
Ndipo nalisema,
Yeremia akakataa, anasema mimi siwezi hiyo vita, siwezi. Halo, akasemaje? Soma haraka haraka.
Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi.
Alafu ulimwengu wa damu na nyama, yeye anajiita yeye ni nani? Mtoto. Kazi ya mtoto ni kucheza cheza. Mwambie jirani yako, una wokovu wa kitoto au una wokovu wa kimataifa? Amekwambiaje? Kimataifa. Vita yako sio ndogo. Nimekuambia vita yako ni ya kimataifa. Vita kujua jicho lina uthamani gani kwenye mwili wa mwanadamu. Wewe ni vita. Kwa hiyo ukitokezea hivi, vita yote ya kimataifa imenyanyuka. Ukitokezea Uganda, wanasema ni nani kaingia? Ni nabii mkuu. Vita inanyanyuka ya unabii mkuu. Ukitokezea Kimarekani, vita ya Kimarekani inainuka. Ni nani aliyeingia? Ni nabii mkuu. Vita inainuka. Halo, mwambie jirani, unaogopa vita? Amekwambiaje? Anaogopa nini? Kama unaogopa vita, huwezi kwenda mahali. Halo, huyu ni nabii lakini ni wa kimataifa, amebeba mataifa, miungu yote ya kimataifa inamwinukia. Mtu mmoja anaitwa Yeremia. Ukienda kila mahali miungu inasimama, akienda kila mahali miungu inainuka, akienda kila mahali wote wameangalia. Hilo ni jicho, na hilo jicho kuhangaika na dunia, hata kuhangaika, vita yako itakuwa ya kimataifa. Kwa hiyo nafundisha watu ambao wako rohoni, lakini ulimwengu wa roho wanaanza kujisoma wao ni wakina nani. Nimesema unajisoma wewe ni nani, kumbe na ile mapito unayopitia wewe ni nani, kumbe shida unazozipitia wewe ni nani, kumbe ziki zinazokuandama wewe ni nani, kitu ambacho hakina thamani, yaani kitu ambacho hakina nini, kitu ambacho hakina manufaa, hakina manufaa.
Hapo nje. Ile miti unayoiona hapo ina matunda. Yote hiyo ni mfano. Nikwambia kila mmoja akiingia kwenye mti anaotaka, kila mmoja nitakuwa ni miti imevunjika hapo. Utaenda kwenye hiyo miti ya matunda. Hiyo hiyo ya mapera haijaanza kutoa. Hiyo haina kitu. Utang'ang'ana kutafuta nini? Kwa hiyo mti wenye matunda ndio unaopigwa. Jifunze hilo. Kichwa cha somo kinasema, najua kati ya vita ambavyo ninakutana navyo kwenye mafundisho ni watu kuibiwa ufahamu. Sema ishara tano zinazoonyesha karama ya uponyaji. Kama mimi je, nina karama ya uponyaji ndani yangu? Nina karama ya utumishi ndani yangu? Nina hiki na hiki. Karama. Karama maana yake ni vipawa. Kuna kitu nacho ndani, lakini watu hawakioni, ila Mungu anakiona. Una watoto wote hapo umewapanga, unajua huyu mtoto ana karama fulani, ana karama fulani. Hata mimi mchungaji nikiwa hapa ninajua hata watoto wangu nao wajua. Inawezekana hata sio mtendakazi huku mbele, lakini nakujua huko huko, lakini najua ulichokibeba. Na ndio maana kati ya vitu tunapaswa kufanya kama watumishi wa Mungu ni kubeba kile kitu ambacho yule mtoto anacho. Ni hatari sana ukikaa na nabii asiyejua ulichokibeba. Kamuuliza Samueli. Samueli ndani yake anasoma yeye ni nabii. Anaenda kumuuliza Eli, anaitwa na Mungu, ajue anaitwa na nani. Ashukuriwe yule baba. Maisha yake ya rohoni yalikuwa hayajapoteza ule mwanga. Ndio maana alimwambia baada ya kumuita akamuita, baadaye akamwambia nenda, akikuita kaitike, sema niko hapa baba. Lakini mara ya kwanza alipata shida. Anamuita mara ya kwanza Samueli, Samueli, anaenda kwa Eli anasema unaniita. Huyu anasema sijakuita. Anamuita tena, anasema sijakuita. Anamuita tena, akasema sijakuita. Huyu mzee akagundua huyu ni mtoto wa kinabii, amezaliwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo majira yamefika ya kuanza kutumika, majira yamefika ya yeye kuwa nabii. Ndio maana akamwambia nenda, akikuita tena mwambie niko hapa, sema baba. Inawezekana unaitwa na hujui nafasi yako wewe ni nani. Ndio maana inabidi ujitambue. Ambia jirani yako jitambue. Mgonge hapo mwambie jitambue. Imagine kama Yesu angekuwa ajitambue. Baba mbinguni anasema nimtume nani? Yesu anajitambua, anasema nitume mimi hapa Baba. Ishara ya kwamba una karama. Ishara ya kwanza ambayo utajua una karama kweli ndani yako, ishara ya kwanza ya kwamba unayo uponyaji, upo ndani, na kuna uponyaji wa aina nyingi. Mwambie jirani yako kuna uponyaji wa aina nyingi. Sema na aina nyingi, nafsi, roho na mwili. Kuna uponyaji wa nafsi, roho na mwili. Utajuaje Roho Mtakatifu ameachilia karama ya kuwaponya watu au wagonjwa? Na magonjwa yapo ya aina mbalimbali. Magonjwa yapo ya aina mbalimbali. Namba moja, utajuaje? Namba moja, lazima yako uwe na mwili. Sema uwe na mwili. Nilishakwambia nikiwa nikitaka kujua ndani yangu na karama ya mchungaji, nikiwa naombea watu hapa, wagonjwa wakaanza kutapika, nikiona umevuta kinyaa, mwingine anatema mate, mwingine anavumilia, yani akiangalia yale matapishi. Ngoja nikwambie, kawaida ya matapishi, ukiona mtu anatapika na unahisi kufanya nini? Kiuhalisia kabisa. Kiuhalisia. Sasa ukiona wagonjwa wanafunguliwa, wanatapika, unahisi kinyaa, unahisi kichefuchefu, unahisi, ujue ndani yako hauna kitu. Hiyo karama ya uponyaji kwako haipo. Anaweza akawa anatapika mpaka usaha. Anatapika hadi nini? Usaha. Nilishahudumia mtu ametoka Karatu, ameoza. Nilikuta amekaa. Ghafla sasa mtumishi, nimekusubiri muda mrefu, nimepewa namba zako na baba. Nikamwambia simama. Ila anasimama, aliponyanyuka ameacha wale funza wa chooni. Watu Wameoza kizazi. Asema mchungaji, nimepiga sindano 120 sijapona, na wananiambia ni UTI iliyokwenda kutengeneza fungus. Nilipomwekea mkono, majini yakanyanyuka, yakasema nataka apone ili wewe. Huyu alienda akapenda mume wa mtu, na haijaishia hapa, akazaa naye. Kwa hiyo amemtupia nini? Pepo la kuua kizazi, uzao. Alafu walifunza wachooni wanafanya hivi. Ingekuwa wewe ungefanya? Alikuja mama mmoja hapa ameoza titi, ana kansa. Akikaa hivi ni mafuvu, yale manani makubwa, mainzi makubwa. Lakini kamanda wa Yesu, nikawa naweka mkono naomba. Kaja mwingine mguu umelika kabisa. Wangapi wanamkumbuka? Alitoka Tanga. Yes. Ameoza ule mguu. Ameufunga na ficha ficha. Nikamwambia mama fungua. Mimi siombeaji mtu amejificha ficha. Fungua. Fungua. Kuangalia ni nyama zimelika. Nikaweka ule. Na wala sina kinyama. Tena ukinipa chakula ukisahau ninawe na kula bila kunawa. Wakati wewe unaangalia kidonda unasisimka, wengine wala ndio kwanza. Halo. Nakufundisha ishara. Unajua mtoto wa nabii ni nabii. Ndio maana usikae na mtumishi haujui ile neema alionayo ili kuhurumia. Elisha alimuinda sana Elia mpaka Elia anataka kumuona, akamwambia wewe, hey. Anamuinda kila mahali. Siku anataka kwenda, anamwambia naomba upako marais. Kwa hiyo usikae kwenye madhabahu hujui nini kinaendelea. Mungu ameniambia nikufundishe ile neema uwe nayo automatically kabisa. Unashangaa, unaweka mikono kwa wagonjwa wanapona, alafu unajiuliza hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi huyu amepona? Hivi ni mimi? Ndiyo neema ya Elia. Halo. Lakini ukiona unaombea wagonjwa, ameshiba, unaangalia pembeni, kidonda kimeoza, unaangalia kwa jina la Yesu, nyie mapepo na ng'oa hiyo nguvu ya majini mlienda kusababisha roho ya mateso kwenye huu mwili, kwa jina la Yesu na kausha kidonda. Unaangalia hivi, hamna kitu. Mwambie jirani yako hamna kitu. Sandi kama wengine. Hakuna huruma, hakuna nini? Huruma. Taka kujua unayo hiyo neema, lazima utahurumia mtu, utahurumia wagonjwa, utahurumia wenye shida. Takusomea mstari baadaye. Lazima ndani yako uhisi ni kana kwamba ni wewe unaumwa. Mimi huwa nasikia kusisimka, alafu napelekwa jinsi nilivyokuwa mgonjwa, nikatengwa na watu wa karibu yangu. Na wewe fanya hivi bwana, anakuja kukuvalisha pampers, na wewe fanya hivi. Hey! Nijizodole. Wangapi washazodolewa? Hujui wewe. Yule mzee mara ya kwanza alipokuja alisema, mchungaji, huku kuna kidonda huku. Sasa kama unamwambia apige mswaki aachane hapa, unaweza yaani nyie watu nyie. Sema ishara ya kwanza ya kujua kwamba una karama ya uponyaji ndani yako, cha kwanza utakuwa na huruma na watu, utawahurumia watu. Nishaona mtu anashindwa kuombewa kisa amekosa sadaka. Mgonjwa alikuja anataka kukata roho, lakini huyu mtu alimwambia akalete 150,000 ndio apone. Unajua, wakati anamtuma 150,000, nilisikia ndani mwangu ningekuwa hela 200,000 mimi ningetoa ili huyu mtu aombewe. Halo, huruma ya Mungu, sio huruma ya vitu, huruma ya Mungu.
Utasikia ndani yako unahisi kana kwamba ule ugonjwa alioubeba ni wa kwako. Na wote tukiwa na huruma ya namna hiyo, nakwambia, ngoja nikwambie, chochote utakachoomba kwa Mungu atakupa. Chochote atakupa. Ishara ya kwanza nimekwambia ni kufanya nini? Kuwa na huruma. Naenda haraka haraka kwa sababu tuko nje ya muda. Ishara ya kwanza, unakuwa na huruma. Unakuwa na huruma. Unakuwa na huruma. Marko 6:34, naomba unisomee haraka haraka. Unakuwa na huruma ndani yako. Unasikia kama ule ugonjwa ni wa kwako. Marko 6:34, naomba nisomee mwingine huko chap chap. Sio mpaka asome mtu mmoja. Soma haraka haraka kama umeshafika, fungua haraka haraka ili tukimbizane na majira.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Marko 6 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu,
Sema akaona mkutano mkuu.
akaona mkutano mkuu,
Ehe.
akaona mkutano mkuu, akawahurumia,
Sema akawahurumia.
akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Ehe, endelea kusoma. Kondoo wasiokuwa na mchungaji. Halo. Unajua, turudi kwenye kimwili. Nyie wachungaji ambao mnajua mnapeleka mifugo porini kulisha, kuchunga. Hebu niambie, kwa mfano mwapeleka kondoo au mbuzi au ng'ombe, ukifika kule ukawaachia, kinachotokea ni nini? Majibu mnayo. Kinachotokea ni nini? Nyie wafugaji wanapotea. Cha pili, wataharibu mazao. Ya tatu, cha tatu, watawavamiwa na wanyama wakali. Yesu akaona mkutano akauhurumia. Kwa nini aliwahurumia? Ndani ya ule mkutano kulikuwa kuna wagonjwa. Ndani ya ule mkutano kuna watu wamechoka. Ndani ya ule mkutano kuna watu hawana kazi. Ndani ya ule mkutano kuna watu ambao wale waliotokwa na damu miaka 12. Kuna wakoma. Ukienda Marko 1 mstari wa 36 pale anasema Yesu akaamka asubuhi na mapema, kuanzia mstari wa 35, akaamka asubuhi na mapema akaenda mahali ambapo hakuna watu, kusikojulikana, akaomba huko. Wakati anaomba, wanafunzi wakamfuata wakamwambia, Yesu, umekuja huku, kuna watu wanakutafuta. Na kati ya watu waliokuwa wanamtafuta, mmoja wapo walikuwepo wakoma. Mkoma alipomwona Yesu akapiga magoti akamwambia, ikiwezekana waweza kunitakasa. Leo kuna huruma? Nikuulize, leo kuna huruma? Leo kuna huruma? Hakuna huruma. Hakuna huruma. Hakuna kuhurumia shida ya mwenzake. Umelala njaa, hujalala njaa, utajua mwenyewe. Kanisa linahitaji iwe na huruma. Kesho kutwa unaenda kwenye Krismasi, kumbuka wakati unakula umeacha yatima wangapi, umeacha wenye shida wangapi, umeacha wazee waliotengwa na wazazi wao wangapi, umeacha wenye shida wangapi. Unakula vyakula mpaka unamwaga, umesahau mpaka wazazi nyumbani hawana hata kilo moja ya sukari. Yesu akawaona akawahurumia. Leo huruma iko wapi wapendwa? Ndio tumeokoka, tunaenda kanisani, tunanena kwa lugha, lakini kunena kwa lugha ni matendo. Inawezekana unanena kwa lugha lakini wewe ni mwizi. Inawezekana unanena kwa lugha lakini wewe ni mbea. Inawezekana unanena kwa lugha lakini wewe ni mwizi. Kunena kwa lugha kumwogopesha shetani. Kinachomwogopesha shetani ni nguvu ya Mungu ndani yako. Hivi kuna mtu naongea naye? Mungu akusaidie. Tutaendaje tusipopona mioyo yetu? Biblia inasema ya kwamba tusipowakumbuka hawa watu wenye shida. Ngoja nikwambie, ukienda Muhimbili hapa Dar es Salaam, ukienda pale Mikocheni, Ocean Road, kuna watu wa upande wa pili, watoto wa mama mdogo, wanapika chakula kuanzia chai kuja chakula cha mchana mpaka jioni, wanawapikia wagonjwa na wanawapa hicho chakula. Halo, hao ni watoto wa mama mdogo. Angalia sadaka zao, angalia sadaka zao, wanapeleka Alafu wewe unapeleka maombi yasiyokuwa na matendo, alafu unasema naenda mbinguni. Leo tunaenda Krismasi. Emmanuel ili aitwe Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lazima uwe na matendo ya kuleta huruma ndani yako. Lazima ujisikie huruma ukiona ile familia hawajui hata watakula nini, uwe na huruma. So unapika chakula, unakula, unamwaga na familia. Watoto wangu, familia yangu, baba mdogo, mjomba, shangazi, umewapanga, umewapanga, umewapanga. Hakuna hata mtu mmoja ambaye umesema huyu hata nimuombee. Magonjwa wako hospitalini. Biblia inasema usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6:7. Tumepanda kwenye mwili, tumepanda kwenye mwili, tumepanda kwenye maisha yetu ya kila siku, tumepanda kwenye maisha ya watoto wetu kila siku. Hakuna anayekumbuka wahitaji, hakuna anayekumbuka wajane, hakuna anayekumbuka wenye shida. Yesu akaona mkutano akawahurumia. Rebosa. Naongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, huu ni mwaka unaenda kumaliza, lakini kila hesabu itapata hukumu. Umepanga nini Krismasi? Umechukua watoto wangapi wa kula nao? Umechukua wazee wangapi wa kupelekea nyama kilo moja? Umepanga wapi? Ukaenda ukasema hapana, kule magereza hawajui Krismasi, hebu na mimi nipeleke zawadi yangu kule. Yesu akawaona akawahurumia, mkutano mzima akahurumia. Maana nini? Aliona kuna shida. Leo ni Wakristo, tunaenda kanisani, tunatoa sadaka, tunanena kwa lugha, lakini angalia ndani yako unamhurumia nani? Hiyo ni homework. Hiyo ni homework. Na kesho kutwa wakati unakula pilau utakumbuka hii sauti. Bahati nzuri haipotei. Halo? Haipotei. Kuna somo utafundisha. Kuna somo utafundisha. Wazazi wako ni manabii. Unawaza nini juu ya wazazi wako? Umeandaa suti, umeandaa viatu, umeandaa sijui nini, umeweka ratiba zote. Je, kuna uliowakumbuka? Je, kuna uliowakumbuka? Vituo vya watoto yatima vimejaa, kuna uliokumbuka? Nguo unavaa mpaka zinachanikia kwenye kabati, kuna uliowakumbuka? Viatu unabadilisha usiku na mchana, kuna uliowakumbuka? Yupo anayetembea na masendeni, anahitaji umpelekee kiatu na yeye abadilike, asherekee hiyo Krismasi. Kama hatutafanya hivyo Wakristo, ni ngumu kuiona mbingu. Mbingu ni matendo, sio maneno. Nilikuwa naenda kanisani ndio, nilitoa mapepo ndio. Anasema ondoka, siwajui. Mungu atusaidie. Yesu akawaona mkutano mkubwa akamhurumia. Alafu alipohurumia ikawaje? Endelea kusoma. Endelea kusoma. Soma haraka haraka, unganisha maneno.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi kama leo unavyokufundisha. Leo unafanya nini? Jamani, Kristapeni. Kristapeni iko hivi. Ukichoma sindano ya Kristapeni, kwanza unakuwa na kichefuchefu, unatapika. Mwingine unazimia. Kumbe unapozimia ndio unapona. Nimesema sindano ya Kristapeni ndogo hivi. Yesu akawafundisha. Utaendaje pasipo mtumishi kukufundisha? Imani huja kwa kusikia na kwa kufanya nini? Kwa kuona. Hiki ninachokufundisha maana yake ninaijenga ufahamu wako, ninajenga akili yako, ninakutoa kwenye chumba cha giza na kuleta kwenye chumba cha nuru. Kama ulijua wokovu ni kwenda tu kanisani, unaingia, unahubiriwa, unaombewa, unaondoka, unahubiriwa, unaondoka, unasema hapo ndio unaenda mbinguni. Unaweza ukaombewa na ukapona na usiende mbinguni. Kwa sababu baada ya kupona kuna jambo la kufanya. Nimesema baada ya kupona kuna jambo la kutenda. Baada ya kupona kuna jambo la kufanya. Unatakiwa ufanye jambo Soma kwa sauti.
Mstari wa 35, hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa.
Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa 36, uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula.
Sema chakula. Chakula ni kwa tumbo, lakini mafundisho ni kwa roho. Inawezekana hapa napofundisha kuna mtu akasema, jamani, mchungaji amalizi, mchungaji amalizi, muda umeenda, anawaza chakula. Ngoja nikwambie, chakula ukila kinaenda kuteremkia huko, lakini roho yako moja tu ikielewa, mbinguni wanaanza kazi, wanapokea mtu mmoja aliyeelewa, na mtu aseme amen. Ukaelewe katika jina la Yesu, ukaelewe katika jina la Yesu, ukawahurumie watu katika jina la Yesu, ukahurumie ndugu waliokuzunguka katika jina la Yesu, mtaa unaoishi ukawahurumie, yatima ukawahurumie, wajane ukawahurumie, wazee ukawahurumie, watu waliokuzunguka ukawahurumie. Chukua watu wawili watatu, kula nao Krismasi, sherekea nao Krismasi, waambie acha tule pamoja, na Mungu atakukumbuka. Utakuwa na matendo mema, utavuna baraka, utavuna mafanikio, utavuna kuinuliwa, utavuna kumsikia Bwana. Neema ya Mungu itakuwa kwako, ustawi wa Mungu utakuwa kwako, utakuwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Na mmoja aseme amina. Oh, shelelelelelesika. Pointi ya pili, utajuaje una ishara ya uponyaji? Na nimekwambia uponyaji uko aina mbalimbali, uko aina mbalimbali. Hata hii huduma ya kuwasaidia watu ni utumishi kabisa mojawapo. Dalili ya pili, utaota unaombea watu. Yes. Wangapi walishaota wanaombea watu kule ulimwengu wa roho? Ngoja nikwambie, nikiwa na miaka 16, sitasahau. Miaka 16, kila nikilala naona watu wamenizunguka, ninawaombea, ninawaombea. Sasa nikawa nasema hizi ndoto mbona zinanisumbua? Saa nyingine naota niko katikati ya stendi, alafu watu wamekusanyikia wengi, niko ninawaombea, nashtuka kumbe ndoto. Ninaenda shuleni, wale wanafunzi, mimi nilikuwa na dada mkubwa, wale wanafunzi eti wamenikusanyikia, ninawapa madaftari, lakini baadaye nawaombea. Miaka 16. Nasema hizi ndoto zinasumbua. Tulikuwa tuna mambo ya vikoba koba. Nikikaa hivi niko kwenye kikoba nawaombea wamama kwenye vikoba, eti watu wanapona. Nikasema hizi ndoto ni nini zinanisumbua? Siku moja nikaenda nikamwambia mtumishi wangu, nikamwambia mtumishi, kila nikilala ninaota hizi ndoto za kufungua watu, mara wanapona, wengine wana magongo, wengine wana nini, wengine magongo kabisa. Nikasema nawaombea tu wanatembea, nashangaa mimi mwenyewe. Nasema hizi ndoto zinanirudia rudia mara kwa mara. Kwa nini? Akaniambia nitakwambia siku moja. Nikafikiri labda ataniombea kile kitu kiniachie. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Baadaye nikamfuata tena, nikamwambia mtumishi, ni nini? Mbona hizi ndoto zinanisumbua? Zimejirudia rudia rudia. Ndo akanambia ndani yako unapenda kuangalia ushuhuda, au unaweza ukaingia YouTube unafuatilia mambo ya ushuhuda, mambo ya uponyaji, ujue ndani yako automatically kuna hiyo neema. Nimesema kuna hiyo nini? Unajua kuna mtu mwingine akisikia mambo ya Mungu hata kama ni mtoto, ukiweka kwaya anatoka nje. Ngoja nikwambie, lazima usome ulimwengu wako wa roho. Hata watoto kama unao ndani, unaweza ukamwambia kalete Biblia, mimi sitaki. Unajua ndani yake aliyomo ni nani? Isheta? Ukiweka kwaya, yaani kwenye season zote mlikuwa wote. Hii mama mikanda ya nini wote, ukiweka tu kwaya anakuwa busy na mambo mengine, anakuwa na shughuli nyingine. Mliona yule binti niliyemwombea aliyekuwa anatumia uchawi wa vioo, ametoka Dar es Salaam. Bosi wake akiweka mahubiri anatoka nje. Baadaye akaanza kumwambia hivi, nitakula nyama yako, nimetumwa huyo mtoto. Ana mimba. Ana mimba. So alikuwa ameshajifungua au bado ana mimba? Alikuwa bado ana mimba. Baadaye akasema unakaa unaweka siku mwaposa mwaposa mwaposa, Nitakula hicho kitoto chako tumboni na nimetumwa nikichukue. Ndo akajifunua. Kuna mtu mwingine ukiweka mahubiri, hata kama sio mtoto, unashangaa hapo amebadilika. Unaambia ni nini rafiki yangu? Kisa umeweka mahubiri. Roho iliyoko ndani yake haipendi kusikiliza mahubiri. Sema giza na nuru haviendani. Haiendani. Unashangaa mtu amebadilika. Mwingine nikaenda watumishi kama wanne. Tulipofika yule mama akatoka nje. Mume wake anamfuata. Mbona wageni wameingia kwa unatoka? Akasema sitaki watumishi mimi ndani. Sitaki watumishi hapa. Wakati wanabishana tukajiuliza tuondoke tuondoke. Wakati tunapanga kuondoka tunakuta ile tunataka kumwambia mtumishi, tulikuwa tunawahi kuna mahali tunaenda. Akasema jamani msiondoke, kuna soda sijui nini. Ile yule mama akituangalia hivi akaanguka chini, akaanguka. Mapepo yakamwangusha, yakaanza kuongea. Tumekufunga siku nyingi, tumekufunga siku nyingi. Unajua wale wanaume wanaotumikishwaga wale. Kumbe yeye alikuwa amemfunga mume wake, anamtumikisha, anaosha mpaka vyombo, anafanyaje? Kumbe yeye amemfunga, amemweka chini ya miguu. Shaka kwa jina la Yesu ndio yako sasa. Kuna kushindwa, alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yakaanza kuongea, hayataki watumishi. Ukiona mtu hataki watumishi wa Mungu, ndani yake roho aliyoibeba ni roho ya Lusifa. Ni Mungu akufungue macho. Mwingine akaingia hapa kanisani, alipoingia akasema, hey, kumbe mtumishi mwenyewe ni mwanamke. Hello. Ayayayayayaya. Hasira ya Bwana ikawaka kwenye madhabahu. Nikamwambia wewe mama njoo. Alipokuja nikamwambia una kazi gani unafanya? Akasema mimi ni mwalimu. Nikamwambia una kazi ya rohoni unayoifanya. Kazi ya rohoni unayoifanya. Nilipompiga pawa, mapepo ya kumbe yakasema kazi yake yeye, kila akiingia kwenye kanisa akakuta mwanaume, nguvu yake inakaa kwenye macho. Akimwangalia mwanaume hivi, ile nguvu inamuita, anazini naye. Shindwa. Mama yuko shapu kukemea. Kumbe yeye anataka kwenye macho. Akikuangalia yeye atakupiga stadi. Ulikuwa una roho ya uzinzi, unaanza kumtamani tamani, unamwambia baadaye nikuje ofisini. Kumbe ndio nguvu yake ya kuangusha watumishi wa Mungu. Kila kanisa akiingia, anahakikisha amemwangusha huyo mchungaji, amezini naye. Anaenda kanisa lingine anazini naye, anaenda kanisa lingine anazini naye. Akimaliza hiyo biashara ameiangusha. Kumbuka anapofanya tendo la uzinzi, amelishusha kanisa kuzimu. Sasa mmoja akamwambia, ni mpendwa tu, alimwambia twende kanisani kwetu. Ile anaingia tu akasema, he, kumbe mtumishi ni mwanamke. Mtego umefyatuka. Mwambie jirani yako mtego umefyatuka. Alifikiri amekuja kumnasa, kumbe hanasiki. Hello. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Ukiona upendi mambo ya Mungu, ndani yako kuna ufalme. Kuna ufalme mwingine, na huo unaitwa ufalme wa giza unaopinga ufalme wa Mungu. Kumbuka hawa watu hawakosaji, wanatumwaga. Ukishinda kumwangusha mtumishi, kaangushe upande wa waimbaji. Ndio maana unaonaga waimbaji wana vita sana. Nakuta watu wanaimba, lakini wao wanazini kwenye makanisa. Shetani amewachia pepo la uzinifu. Kwa sababu gani? Anawavuruga, na hakuna dhambi mbaya kama kuzini. Jesus. Hello. Wangapi bado wananipenda huko? Wangapi bado wananipenda huko? Sema Bwana Yesu, nipe msaada, nipe ishara, nionyeshe nina utumishi gani ndani yangu unaotawala katika jina la Yesu. Amen. Namba 4, utachukia sana dhambi. Uwi Jesus. Sema utachukia sana dhambi. Ukiona una ishara ya kuchukia dhambi, ujue ndani yako una utumishi mbalimbali. Leo nimesemaje wana wa Mungu? Utachukia dhambi.
Ukiona mtu anakumbatia dhambi, ukiona mtu anapenda dhambi, ukiona mtu anachekelea dhambi, ujue ndani yake ni ufalme mwingine unatumika. Jesus. Mungu atusaidie. Kanisa la leo limepoteza mwelekeo. Watumishi wengi wamekumbatia dhambi ndani ya kanisa, wakiogopa matumbo. Sema matumbo. Utakula nini? Utavaa nini? Ameogopa kukemea dhambi. Wengine unakuta ni mzee wa kanisa, ujua ndani yake iko dhambi. Mungu atusaidie. Makanisa tuamke. Paulo anasema ninakutuma Timotheo, waambie hawa watu watengeneze maisha yao, watengeneze maisha yao. Ukiwa ni mtu ambaye una karama ndani, ukiwa ni mtu ambaye una huduma ndani, Mungu amekupa huduma mbalimbali, utachukia dhambi automatically. Ukiona dhambi unasikia moyo unaugua. Hili ni kanisa la nyakati za mwisho. Tito alisema nyakati za mwisho watu wataikana imani, watu watamwacha Mungu, watu watakuwa wabinafsi, watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ngoja nikwambie, unaweza ukapata mali, ukapata fedha, ukapata vyote unavyotaka duniani, lakini siku ya mwisho utaulizwa. Kamuulize Lazaro na tajiri. Lazaro alienda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu, aliwekeza kwenye kifua cha Ibrahimu, aliwekeza kwenye nyumba aliyojenga. Lakini leo tumejenga nyumba wapi? Biblia inasema ukijenga nyumba kwenye mchanga, ikija upepo itapeleka, ikija dhuruba itang'oa ile nyumba. Lakini nyumba yako ukijenga kwenye msingi imara, hata upepo ukija hautaichukua hiyo nyumba. Maana yake nini? Imani yako umeijenga wapi? Kuna watu imani zao. Sikiliza, siku moja mtu akaniambia, alikuja tu akakaa kama mshirika, mimi sikumjua, kumbe alikuwa ni mtumishi wa Mungu ana kanisa. Baadaye alinitafuta kwa muda wake, akaniambia, Pastor, nimefurahia mahubiri yako, lakini utachelewa kufika. Nikamwambia kwa nini? Akasema Arusha hamnaga injili za hivi. Nakemea dhambi. Sisi Arusha kuna kubarikiwa tu. Pako. Alafu alinifuata. Akaniambia utachelewa sana. Ukihubiria watu injili ya namna hiyo, wataenda wanakata kaa. Ulishaona tawi kwenye mti linakata kaa, linavunjika, kaa, linavunjika, kaa. Baadaye ule mti unabaki hauna kitu. Akasema naona wewe ni mgeni Arusha, hizi injili za namna hii huwa haziko Arusha. Nikamwambia, nikwambie kitu, hujui Mungu alikonitoa, haujui wito wangu Mungu alionitia. Nikamwambia mimi nilikuwa mgonjwa nife, milioni 100 isingenisaidia kitu, inawezekana ningeenda India ningekufa, lakini Mungu aliniambia nimtumikie katika roho na kweli, na niseme kweli bila kuogopa, nihubiri kile ambacho ndani yangu amekiweka, nisijifunze imani zingine. Kwani Isaya anasemaje? Soma Isaya 29:13. Anasema watu wananiabudu bure, wala mioyo yao haiko na mimi. Inawezekana ukaenda kanisani kuabudu, lakini moyo hauko hapo. Anasema na hicho kichwa walicho nacho, kichwa maana yake ni hofu, na hiyo hofu walio nayo ni hofu ya mafunzo ya watu, yaani mafunzo ya nini? Sema ya wanadamu. Maana yake makanisa, Mungu anisamehe, wameacha kuhubiri kile cha Mungu, wameanza kuhubiri cha kwao. Ndio maana unakuta kanisani kuna mazingaombwe mengi sana, kuna sarakasi nyingi sana. Kwa sababu gani? Kile Mungu alichokusudia tukipokee, hatukipokee ndani ya kanisa. Watu wanaenda kanisani kana kwamba wanampenda Mungu, lakini ukifunua mioyo yao ni Matashi yao walio nayo. Ndio maana unaweza ukaenda kanisani, usipojibiwa maombi yako unakimbia. Kinachokukimbiza kanisani nini? Mungu amechelewa kukuhudumia. Kuna watu wamempa Mungu mara mbili. Kwa sababu gani? Kile ulichokiomba ndani ya mwaka mzima ukipewa. Ngoja nikwambie, nilikuwa kwenye maombi ya miezi mitatu. Inawezekana nimeomba hayo maombi ya miezi mitatu na kile nilichokuwa namwambia Mungu hajanipa, haijalishi kwamba ndio nimwache Mungu. Kwa nini mioyo yetu imeshikamana na vitu, sio imeshikana na Mungu? Mungu anataka mioyo yetu ishikane na yeye, kama Baba alivyoacha mbingu akaja duniani akabeba udhaifu wetu, akadharauliwa, akatemewa mate, akachoma mikuki, akachoma misumari, akavalishwa taji la miiba, vazi lake likapigiwa kura kwa ajili ya kutufichia aibu. Leo kanisa liko bize na mambo ya duniani, liko bize. Ndio maana hata ukiita jamani, leo ni siku ya kuomba, hebu njoo tuombee taifa, akwambia niko bize mchungaji, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi. Ndiyo, kazi ni nyingi, lakini kwenye ufalme wa Mungu kuna faida gani umeweka? Yale maombi yako yangemponya mtu mmoja anayetaka kupata ajali. Maombi ya mtu huyu yamponye mtu mmoja, lakini tuko bize na mambo ya dunia. Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Nasema Mungu atusamehe. Jesus. Namba tano, namba tano na ya mwisho. Namba tano na ya mwisho. Namba tano ya mwisho, nimekwambia utachukia dhambi. Ukiona watu wametenda dhambi, utakuwa na maumivu, utakuwa unaumia. Hata kama unafundisha, sema hata kama unafundisha, kutakukemea, kuna kukemea, sema kuna kukemea. Utakuta yule mchungaji anakemea, acheni dhambi. Ukiona mchungaji anakuambia acha dhambi, maana yake kuna dhambi ipo. Dhambi inaweza isiwe ni ya uzinzi, lakini dhambi ziko aina mbalimbali. Hata kutotii kile Mungu anaongea ni dhambi. Hata kutotii imani ya Mungu ni dhambi. Hata kutoamini ni dhambi. Kwa hiyo ukisikia mchungaji anakemea, ujue iko shida. Kwa hiyo ukiona dhambi inaendelea ndani ya kanisa, ndani ya mtaa, ndani ya familia yenu, unaona kuna watu wanaenda kwa waganga, unasikia unaumia. Tena wanakushirikisha, hebu tupe na hela yako, tunaenda kuangalia, tunahitaji kutoa kafara, tunahitaji kufanya agano, na wewe unaambiwa. Lakini mtu asiyejielewa, na yeye anatoa hela yake, anasema mimi sitaenda ila nitatoa hela. Hazina ya mtu ilipo ndipo na nini moyo wake ulipo. Chukia dhambi, hasa majira haya tunayoenda, hizi sikukuu zina mambo mengi. Ngoja nikwambie, mtu aliyempokea Yesu ndani yake hali chochote, haendi popote, kila mahali, hali kila mahali, aongee kila kitu, aseme kila kitu, hana marafiki kila mahali, ana discipline. Hello? Hello? Hey, mwambie kuna damu umekunywa imekuroga. Inawezekana sikukuu ukalishwa damu ya wanyama na katwa mbuzi, kwambia hii damu kunywa. Juu ni mwanadamu, ndani yako ni mbuzi, kwa sababu ile damu, kazi ya damu ni kuleta uhai. Jiepushe. Nimekwambia mtu aliyeokoka hali kila kitu, aongei kila kitu, avai kila kitu, aendi kila mahali, ana discipline. Ukiona dhambi kwako ni tamu, ukiona kwako dhambi unaimung'unya kama pipi, kuwa na alama ya kuuliza. Ishara ya uponyaji haiko ndani yako, na ishara ya utumishi haiko ndani yako, labda kama unamtumikia shetani. Sasa usipomtumikia Mungu utamtumikia shetani. Shetani na anataka wafuasi. Halo? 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 Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Utaenda Isaya kwenye dhambi hiyo utasoma hapo, na Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12 utasoma kwa muda wako. Kitu gani kinaondoa mkono wa Bwana kwa wanadamu? Isaya 59 mstari wa kwanza, nisomee haraka haraka. Mwambie jirani yako, kitu gani kinaondoa mkono wa Bwana juu ya watu? Unajua mkono wa Bwana, mkono wa kuponywa, mkono wa kubarikiwa, mkono wa kuinuliwa, mkono wa kustawi, mkono wa kuongezeka. Chochote unachokitaka unahitaji mkono wa Bwana. Ni kitu gani kinaondoa mkono wa Bwana kwenye maisha ya watu? Pointi hapa ni dhambi. Soma 59, Isaya 59 mstari wa kwanza. Soma haraka haraka.
Yesu asifiwe. 11 inasema, tazama mkono wa
Mkono wa Bwana.
Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini ni maovu yenu.
Maovu, sema maovu ni dhambi. Sema maovu ni dhambi. Wewe unayelala sema maovu ni dhambi. Maovu yakiwa ndani ya familia. Ngoja nitofautishe dhambi na maovu. Kuna uovu. Mfano, baba yako aliiba mashamba ya watu akayadhulumu, alafu baba akafa akazaa watoto. Hiyo ni kesi nimekutana nayo, nimeenda kuhudumia watu. Babu yao alidhulumu mashamba. Alipodhulumu mashamba, yule baba akatamkiwa laana, akaambiwa hivi, jinsi ulivyochukua haya mashamba ukayadhulumu, na wewe watoto wako hawatayarisi haya mashamba. Alo, yule mzee akafa. Alipokufa yule mzee ameacha watoto wa kiume. Watoto wakaoa, wakazaa watoto. Walipozaa watoto, mtoto akifika umri wa kuoa ili aende kwenye boma lake, ghafla yule kijana anakufa ghafla. Halo, nisikilize wa baba mko hapa, nisikilizeni. Tega sikio usikie. Wakifika muda wa kuoa, ndoa inatangazwa vizuri, amefika muda wa kwenda kuoa ili awe na boma lake. Ghafla yule kijana anakufa. Na si unajua watu wanazunguka. Aliyeshuhudia amesema ameenda mpaka kwa waganga kupata majibu. Kwa hiyo watoto wa kiume wakaanza kuzunguka, mbona watoto wa kike hawafi, lakini wa kiume wakifika majira ya kuoa wanakufa, na hasa wakitangaza kuoa. Tena wengine wakasema hatuoi. Sasa kilichotokea, wakaenda kwa mganga, mganga akawafukuza. Wakienda wa pili anawafukuza, wakienda watatu anawafukuza. Ghafla wakasema kuna mtumishi wa Mungu, wakawaelekeza kama mnavyoelekezwa. Walipokuja, nilipowaona nikawaambia kinachowatesa ni uovu wa babu yenu. Akasema uovu wa babu yetu? Babu yetu alifanya nini? Wakataka kujua. Nikasema umekuja kwa nabii ujue. Babu yenu alifanya kitu ambacho aliachiliwa laana, na hiyo laana ndio inayowatesa. Haitesi mtoto wa kike, inatesa mtoto wa kiume. Biblia inasema mtoto wa kiume alivyo, baba alivyo, ndivyo na mtoto wa kiume alivyo. Mama alivyo, ndivyo na mtoto wa kike alivyo. Kwa hiyo wale watoto wanateswa na laana ya babu, na babu ikaenda kwa baba yao, na baba yao akaacha watoto, na watoto ndio wanarithi sasa. Akasema, nikamwambia kwenye familia yenu kuna kitu kiliendelea. Wakasema hapana, sijui nini. Nikasema acha tukae kwenye maombi kama ninavyowaambia. Nikakaa kwenye maombi siku tatu siku nne. Nikamwambia, walipokuja nikamwambia kuna shamba mlidhulumu, babu yenu alidhulumu. Wakasema kweli, ilienda mpaka mahakamani sijui ni nini nini. Nikamwambia sasa yule mwenye shamba aliacha laana. Ndio maana nyie watoto wa kiume hamwezi kuishi, lakini watoto wa kike wataishi. Na mkizaa watoto wa kiume hawataishi, lakini mkizaa watoto wa kiume wataishi. Mmoja akasema, mchungaji, ni kweli mimi mtoto wa kike ameshakufa, nilimzaa huko nje. Yaani alienda hataki kuoa kama ndugu zake, sasa ameona wanaoa wanakufa, akasema ngoja nikazae kule. Akaenda akampa msichana mimba, akazaa. Baada ya muda mtoto tu wote amelala, kuja kumwamsha mtoto amekufa tu. Huo unaitwa uovu. Dhambi ni ile wewe uliyoitenda. Kuna tofauti ya uovu na dhambi. Uovu Na nielewa. Kwa hiyo walikuwa wanateswa na nini? Na laana iliyofanywa na babu yao. Kwa hiyo wale wawili niliowaombea walioa, wakazaa, wapo, lakini wengine walikufa, hawakupata neema ya kupata mtumishi wa kuwafungua. Jesus. Ya mwisho, kwa sasa sitaki kuacha kiporo, hii ni ya muhimu sana wakati unajiandaa. Ya mwisho, utajuaje kupenda kufuatilia mahubiri? Sema unapenda kufuatilia mahubiri. Wangapi huwa wanafuatilia mahubiri? Wangapi wanafuatiliaga mahubiri? Wangapi wanafuatiliaga huduma za uponyaji? Wangapi wako hapa? Unafuatilia uponyaji hata YouTube ukiingia nayo si uponyaji. Wangapi huwa wanaingia? 1, 2. Hebu nyanyua mkono. 1, 2, 3. Ya uponyaji ndani yako. Ushauri sasa. Ushauri. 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 Na mwingine akisikia hizo kelele anatamani hata akimbie kanisani. Najua pepo la njana lenyewe ni hatari sana. Ayubu 17 mstari wa 4, Danieli 11:23. Unafuatilia shuhuda za watu walioponywa kama mzee hapa, unapenda kufuatilia shuhuda iliyoponywa kama we kijana wangu aliyopona hiyo na nini hii kifafa. Unapendelea kuangalia watu waliofunguliwa. Una simu kubwa, labda unaenda Mwita, unasema ngoja wiki ijayo niangalie ilikuwa kuna nini, mafundisho gani. Unafuatilia. Lazima upende ndani yako, upende ndani yako, upende. Unafuatilia, unafuatilia, unasikia vizuri, unatazama, unatazama kwenye YouTube, unatazama watumishi wa Mungu wanafundisha. Huwezi kuwa na karama ya uponyaji kama haujui vita ya kiroho. Nimesemaje? Nimesemaje? Huwezi kuwa na karama ya uponyaji kama haujui vita ya kiroho. Itakuwa ngumu sana ili mtu apone. Kuna ufalme mwingine unaondoka na kuna ufalme mwingine unasimama juu yake wa kumponya. Hii ndio sasa mtumishi huwa wanafahamu. Mimi siwezi kukufungua ukapona pasipo kuangusha ufalme mwingine. Jamani, mtu anapokuwa anateseka, ana ufalme wa giza unamiliki na kumtawala. Mtu akiwa amesoma, ana vyeti vizuri, apati kazi, anakuwa na ufalme mwingine unaomtesa ndani yake, hawezi kuonekana kwa Mungu halisi apate kazi. Kwa hiyo unapoenda kwa masihi wa Bwana, lazima aangushe ule ufalme mwingine, ufalme wa miungu, ufalme wa giza, ufalme wa wachawi, wasoma nyota, lazima auangushe. Akishaangusha, ajenge ufalme mwingine wa Mungu aliye hai, wa kuweza kukuponya, wa kuweza kubariki, wa kuweza kupata kazi, wa kuweza kupata jambo lolote unalolitaka, na mtu aseme amina. Sasa mimi kinachoniulizaga mchungaji ni hivi, mtu anataka akae na falme hizi. Wengine ni wakati namwombea akasema mchungaji, huku usiguse, huku usiguse. Nikamwambia wewe vipi? Unanifundisha kazi? Alo. Kumbe ana ilizi. Sema ilizi. Ilizi ni upande wa nini? Sema wa giza. Kwa hiyo ananiwekea mipaka. Yaani namwombea, anasema mchungaji huku usiguse. Imagine huyu mtu anajielewa. Usiende kwa mtumishi kwa kujaribu. Kuna watu wanaenda kwa mtumishi wa Mungu kwa jaribu. Usiende kwa jaribu, wengine hawajaribiwi. Wengine wakina Petro. Unajua wakina Petro ilikuwa walijaribiwa na wakina Anania. Anania anaenda kwa mtumishi wa Mungu na uongo, akaanguka akafa. Safira akaanguka akafa. Kuna watumishi wa Mungu hawajaribiwi. Wakina Elisha wanasiakiwa, paa mwana kupaa mwana kupaa. Elisha anageuka nyuma, nguvu ya Mungu iko ndani yake. Vijana 40 wote wakawa madume. Kuna watu Wanajaribu watumishi wa Mungu. Usiende kanisani kujaribu mtumishi wa Mungu. Ananiambia kumbe hapa amefunga bonge la ilizi. Anataka Mungu amsaidie, anataka na mailizi yake amsaidie. Nikamwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anajitegemea. Ukienda kwa Mungu aliye hai, badilisha miungu yote. Huwezi kwenda kwa Mungu na miungu ya Nebukadneza, lazima miungu ya Babeli ianguke. Mungu akusaidie kuelewa hilo. Kuna watu wanataka msaada wa Mungu, lakini bado hawajaacha kwenda kwa waganga. Basi kumchanganya Mungu. Unaenda kwa waganga, unaenda kwa mtumishi, unaenda kwa waganga, unaenda kwa mtumishi. Lazima uamue moja, kunyoa au kusuka. Anasema nitawatapika. Mimi sina radhi na mtu ama anayefanya kazi yangu kwa ulegevu. Alafu anasema hivi, Mungu hazihakiwi hata kivuguvugu. Kama unaamua kwa waganga, kwa waganga, kama unaamua kwa mtumishi, kwa mtumishi, kama unaamua nuru, nuru, kama unaamua giza, giza, lazima uchague moja. Kwa nini hatuponi kikamilifu? Mioyo yetu ina nia hizi. Petro anasema hii vita inatoka wapi? Sio ndani kwa ndani, sio umo kwa umo. Inawezekana vita yako umeifanya iwe kubwa. Kwa sababu gani? Hauna imani moja, una imani mbili. Kesho kutwa ikifika tarehe 1, unaenda kwenye masare, unaenda kwenye mawe, unapeleka na pombe, unaweka na sadaka, unaleta na kuku mweusi, unachinja. Alafu unasema ninao upako. Mungu asiakiwe. Lazima tutengeneze mioyo yetu. Ushauri, namalizia kwenye ushauri, kwenye ushauri namalizia. Nakwambia hivi, lazima uangushe nini? Sema miungu mingine. Yaani ukiamua kabisa, mwana wa Mungu uko hapa. Wengine ni wageni kabisa. Ngoja niwaambie, amua moja. Amua moja kabisa. Mimi ni mtumishi nayejielewa. Ufalme wa giza na uelewa vizuri sana. Ukisoma Waefeso 6, vita vyetu ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ngoja nikwambie, usiende kupambana na mtu. Hata kama ulienda kwa mtumishi akakwambia fulani ni mchawi, unaenda kupambana naye? Vita vyetu ni ulimwengu wa roho. Mungu ndiye anayeshughulika na vita yako. Tunamtana nini? Lazima usome ulimwengu wa roho. Mimi ni mchungaji ninayefungua watu. Ninajua vita yangu sio ndogo kama mnavyofikiria. Kumbuka ninapomwombea huyu vita yake inageuka, namwombea huyu vita yake inageuka. Vita yake wanaangalia ni nani anayemsaidia. Kwa hiyo huwezi kupambana na ulimwengu wa roho kama wewe sio unapenda mambo ya Mungu, kama wewe hausomi neno, kama hausomi Biblia, kama haufungi, kama hauombi, kama ukeshi, haujitengi na dhambi, hauwezi kupambana na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza uko vizuri sana, umejipanga, mawakala wako vizuri, maagenti wako vizuri. Kuzimu inaona, wakikushindwa wanakuja. Ngoja nikwambie, kuzimu haiwezi kuja moja kwa moja, inakutumia mawakala na maagenti. Wakiona umekuwa king'ang'anizi, anakuja Lucifer mwenyewe, anasema kiti hiki ni kiti cha nini? Cha enzi cha shetani. Ufunuo 2:12 mpaka 13. Na anakuja Lucifer mwenyewe. Ndio maana huwezi kuwa mtumishi mkubwa kama hujui ulimwengu wa roho, kama hujui kusoma ulimwengu wa roho. Ngoja niwaambie, wachawi na waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, wapiga falaki na majini, vinyamkera, mizimu, wote wanajua ulimwengu wa roho. Hebu niambie hiyo sentence. Nimesemaje? Nimekwambia hivi, ufalme wa giza wanatumia ulimwengu wa nini? Mchawi anakuona katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukapanda ice. Umepanda tu hivi, kama una nembo za uchawi ndani yako, chembe chembe kwenye damu yako, akiwepo mchawi atakujua kwamba wewe ni mwenzetu. Anakujua automatically. Siku moja nimepanda kutoka Tengeru, nimepanda gari, ghafla niko pwani, kuna mama mmoja alikuwa amekaa kiti cha nyuma, anasema hapana, mimi nishushe kwenye hili gari, mimi kwanza hili gari sijielewi, mimi hili gari sijui nini. Anaongea ongea kona, anamwambia vipi, kwani wewe umelipa ngapi? Mbona unatusumbua wewe mama? Kumbe ndani yake ana ufalme wa giza, alafu ameshajua aliyeingia ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mungu akupe macho ya roho.
Wewe Mungu wako anafanya nini? Kamuulize Elia na manabii wa Baali. Hakukubali kukaa nao. Wewe unakaa na wachawi, ndio unapiga nao story. Tutatoka out. Una Mungu wewe? Kwa maana usipokaa vizuri na Mungu utakuwa kiti cha wachawi. Utakuwa unaingia kanisani na wewe ndio wanakuita kwenye kesi zao usiku wa manane. Na mbaya zaidi utawabebea hadi maiti. Kwa sababu gani? Umekuwa Mkristo vuguvugu. Hauna msimamo. Hauna msimamo. Unayumba. Upepo ukija unaenda hivi. Upepo ukija unaenda hivi. Upepo ukija unaenda hivi. Mlokole jina. Na shetani hao watu ndio wanaowatafuta. Ngoja nikwambie, shetani anawatafuta wa namna hiyo kwa sababu gani? Ana kazi nao. Kwa sababu wameshindwa kumtumikia Mungu kwa kweli, atawatumikisha. Lazima ukae vizuri kwenye wokovu wako. Lazima ukae vizuri kwenye Ukristo wako. La sivyo, ukiwa vuguvugu, Mungu anasema nitakutapika. Akikutapika Mungu, shetani anakumeza na kutumia. Mambo ya Walawi 18:24 anasema nitawatapika wenyeji. Akija wageni watajenga, lakini wenyeji hamruhusiwi kujenga. Wewe hujawahi kuona mtu anakaa kwenye nyumba ya matope mpaka anazeekea pale? Ukinunua material unaiuza. Kwa nini? Ardhi imekutapika. Jesus. Mungu atusaidie. Ishara ya kuwa wewe ni nani? Ushauri namba 1. Kama unazo hizo ishara nilizokutajia, ushauri wa kwanza utakaoenda nao, kuwa mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Namba 2, jitoe kumtumikia Mungu zaidi. Kama una hizo ishara, kuwa mnyenyekevu kwa Mungu na kwa wanadamu. Cha pili, jitoe kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote. Yaani by force, by power. Liwe jua liwe mvua, mtumikie Mungu. Kuna shida, kuna shida, kuna vita, kuna vita, tumikie Mungu. Mimi kuna wakati nilikuwa napita sehemu ngumu, namwambia Mungu, sasa si uniache tu niwe mshirika wa kawaida. Mshirika wa kawaida. Tuelewane. Ukisikia mtu anakuambia tuelewane, maana yake anataka mapatano. Anataka nini? Au anataka agano na wewe. Akasema tupatane. Tulipoanza kupatana, nilimwambia, kaambia Mungu narudi kwenye utumishi, niache tu. Nitatumika, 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 lakini moyo unalia, nitatumika, nitatumika. Wewe tumikia Mungu zaidi. Huo ni ushauri. Naachilia ushauri. Naachilia ushauri. Namba 3, funga na kuomba. Biblia inasema ya kwamba watu wanakosa maombi ndio maana wanapata majaribu. Ngoja nikwambie, sio kwamba ukiomba majaribu hayatakuja. Majaribu yatakuja, lakini ukiwa ndani ya majaribu, wakati mateso yanakuja, utakuwa na misuli ya kushinda lile jaribu. Hautaangalia majaribu, utamwangalia Kristo. Kuna watu wengi wamemezwa na majaribu. Majaribu yalipokuja yakameza kiroho chao. Jesus. Huo ni ushauri. Malizia. Namba 4. Penda kuombea kwani. Nimesema fanya nini? Penda kumwombea mchungaji. Kadri unapoendelea kuomba, unaendelea kuomba, upako unaongezeka. Unapoendelea kuomba, ile neema inaongezeka. Unapoendelea kuomba, unasikia kumpenda. Unapoendelea kuomba, unasikia ile neema. Ghafla automatically kile kitu alichonacho mtumishi wa Mungu, ghafla na wewe unaanza kukipokea katika jina la Yesu. Lakini kiwango cha maombi, muombee.
Ndo maana
Muombee. Nimeingia kwako. Nakupa mstari wa muhimu sana. Utakutana na habari ya Elisha na Eliya. Wafalme wa Pili 2:1-16. Wafalme. Utasoma kwa muda wako baadaye. Namba 8. Kadiri hiyo ndio hiyo hiyo. Kadiri unapomwombea masihi wa Bwana, ile neema Utaipata ule upako automatically, ile neema itakuwa kwako. Namba 6, kuwa mvumilivu kwa mambo mengi. Kuwa mvumilivu kwa mambo mengi. Funga daftari lako. Kuwa mvumilivu. Tunda la Roho. Nyanyua mikono yako juu ribosi karabasaya. Rikamandorobontererere bosika. Sherebosa karamahana rabasaya. Baba, ninajua una watumishi wako. Kabla hujawaumba Baba, ulishawajua ya kwamba ndani yao wana neema na rehema na kibali na mamlaka na nguvu. Ndani yako unawajua ya kwamba ni watoto wako. Inawezekana wenye mapito magumu. Sherebosa. Hebu kamata. Oh, kama handelebosa. Usipende mwaka uishe kabla hujajijua wewe ni nani, kabla hujajitafuta wewe ni nani. Mimi kuna kipindi nilijitafuta, Mungu akaniambia haya mapito unayoyapitia wewe ni mtumishi wangu, lakini ipo mapito ambayo yatafikia kikomo. Kamata sadaka yako ya upendo, kamata sadaka yako kabla sijaanza maombezi. Natamani niombe kwa kiwango kikubwa. Kuna watu wakuu hawajijui wao ni wakina nani. In the name of Jesus. Waambie watu wote walioko nje. Ninaona matamko mabaya. Unaweza ukapewa fedha, lakini amesema ondoa takataka. Kwa nini kwenye fedha kuna takataka? Maana yake kuna nguvu. Unaweza ukapewa pesa hata unauza dukani. Wewe unaona umekupa pesa kubwa, unakuja kuchukua pesa. Sherehe. Sharabosia. Maneno waliotamka nyuma yako, maneno waliotamka nyuma yako, mikono isiongezeke, usibadilike kiuchumi. Jesus. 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 Nafuta, nafuta, nafuta waliokutamkia, nafuta maneno mabaya walioachilia ya kwamba pesa itaishia kwenye matatizo. Nasikia matatizo. Yaani akipata fedha hakuna shida, lakini kuna pesa ina matatizo. Akipata ndo matatizo yanaonekana. Wakati hujapata pesa hamna shida. Hayo maneno ninayosikia kwako Baba, ninamkomboa mtoto wako. Baba, ninamtenganisha na hayo maneno. Isaya 7:7, hilo neno halisimami. Yes. Ondoa ndani yake, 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 ondoa ndani yake. Matatizo kwenye uzao wake. Vunjika, vunjika, vunjika. Hata hii sadaka ameleta tu ni neema. Hata hii fungu la kumi ameleta ni neema. Baba, nimefungua mikono yake. Baba, nimefungua hatima yake. Baba, nimefungua yoyote anayemwandama kule rohoni. Yes, kabadilishiwe maisha yako. Natamka kubadilishiwa maisha yako kupitia ile fungu la kumi katika jina la Yesu. Amen. Nitafute mamangu, tafute. Unaweza ukawa mgonjwa. Saa nyingine hata najiuliza hii picha imetoka wapi? Baba Yesu mwana wa Daudi, Mungu msaidie. Baba mtetee, mbadilishie hatima ya maisha yake. Lakini zaidi na zaidi, kuna jambo amekuja nalo, anahitaji roho yako ifungue maisha yake. Baba, ninaomba tarehe 22 leo, naomba maombi. Yes, naomba Bwana Yesu msaidie. Hii sadaka Ya ufunguo. Ufunuo. Unataka ufunuo gani? Sadaka ya ufunuo. Kila aina ya vita inayokufuatilia kama mwanangu ninakukomboa kwa jina la Yesu. Amen. Sadaka ya ulinzi. Baba, ninaomba ukamlinde mtoto huyu na jamii yake katika jina la Yesu. Amen. Sadaka ya nini? Ya ulinzi. Baba, mlinde mtoto huyu, mpe ufahamu na